Naona baadhi ya komenti zenu kwamba tunawatetea mabosi, so naomba niweke hii clear kabisa kwamba tunatetea utendaji wa kazi, tunatetea utoaji wa huduma, maana ya kutoa huduma. Actually tunawafundisha nini maana ya huduma. Hamjafundishwa shuleni, hamjafundishwa kwenye familia zenu, hamjafundishwa kwenye jamii. Wengi mmefundishwa kwenda kubishana na mabosi wenu, wengi mmefundishwa kutaka hela ambazo hamjafanyia kazi. Wengi hamna uaminifu, mpaka mtu anaamua kufunga stoo lake la chakula. Na tulikuwa na dada ambaye wanatuhumiwaga sana hawa wadada kugawagawa vyakula, na mabosi mnajua, na wadada mnajua tabia ya kugawagawa vyakula vya mabosi ovyo. Mnachukulia hicho ni chakula tu, unakula unaenda chooni, mbona hatukiokoti barabarani? Nimewahi kusema hicho kitu. Kwa hiyo mabosi wana ratiba zao. Hawa watu wamepata hela, lakini wanajua ratiba, wanajua budget. Mtu amenunua chakula chake amekistore, anakuachia hapo, dada wewe hujawahi kuona, unaanza kugawa. Ndio umefika tu pale na kufika, unaanza kujifanya wewe una mapenzi na majirani, unagawa vyakula vya watu. Ndio maana hawa mabosi wanaamua kufungia mpaka watakapotengeneza uaminifu na nyinyi. Kwa hiyo unataka bosi akuamini kwa habari yoyote ya nyumbani kwake, wewe ndio unapaswa kuwa mwaminifu. Na usisubiri mpaka bosi anapoondoka wewe ndio unaanza kumwambia kitu fulani hamna, kitu fulani hamna. Tunawaelekeza, especially kama ni dada uliotoka kwenye kituo chetu. Yaani ni ujinga wa level ya juu. Bosi wako anaondoka, unaanza kumwambia vitu vimeisha. Kwa nini usiangalie mapema, mwambie chakula fulani kimeisha au kinaishia? Kwa hiyo akuongezee stock. Kwa hiyo huo ujinga wenu ondoeni hapo kabisa, huo upumbavu wa kujifanya kwamba mtu anafungua chakula mnajifanya kama vile nyie ni matajiri sana. Yaani wadada wanachekesha. Ndio kwanza mnajitafuta, ndio mpo huko mnatafuta kazi, mnatafuta hela. Alafu eti mtu ambaye amekuzidi unaanza kumcheka kana kwamba wewe unazo sana. Ungekuwa nazo basi wewe ungekuwa na huo uwezo ambao bosi wako huyo bosi anao. Usichokijua ni kwamba yeye kufika alipofika ni kwa sababu anaheshimu kile alichokipata na ana bajeti. Okay? Kwa hiyo mwache ujinga, na sisi tunawatetea mabosi kwa sababu tunawaenda kuwafanyia kazi. Tunataka watulipe, wanatulipa kwa ajili gani? Ya kufanya kazi zao vile wanavyotaka wao. Mambo tunayokemea yako wazi, vipigo, sijui matusi tunakemea, lakini maelekezo ya kazi, taratibu za kazi utafanya vile bosi wako anavyotaka. Ratiba za kazi utaenda pale ufanye vile anavyotaka. Wengi ni wavivu, ndio maana mnalalamika lalamika ovyo. Ya? Haya, kwa upande wa mabosi, naomba niseme sisi tuna share content zetu purposely, makusudi kabisa, kwa sababu tunataka muone tunapozungumzia Wadada Center, yaani mtutofautishe Wadada Center na hawa wadada ambao wanakuja kuomba kazi kwetu. Hawa ni watoto waliolelewa kama wewe unavyolea watoto wako. Tunavyowanyoshea mikono ni wavivu, ni wadokozi, ni wezi, ni waongo. Tunaponyoosha hivyo vidole kwao, tusisahau na sisi tuna watoto majumbani tunawalea. Je, tunarekebisha vipi pale ambapo wao walishindwa kulelewa vizuri? Kwa sababu changamoto kubwa tunazoziongelea hapa ni za malezi, uaminifu, huo wizi, udokozi, uongo, ujeuri, Hizi tabia zote ambazo zimekuwa sana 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 kwenye hili kundi ambalo ni la wadada wanaokuja kufanya kazi za nyumbani. Sio wote, lakini kama tunavyowaona, kama tunavyowasikiliza, kama tunavyowasikia, mdada mwenye maadili, mnyenyekevu, mwenye heshima, unamsikia kabisa anavyoongea. Mtu ambaye ana chembechembe za ujeuri, kiburi, ujuaji, ubishi, hizo zote ukimsikiliza tu anavyoongea you can tell kwamba huyu ni dada wa namna gani. Na mnanifurahisha maana ninapopita kwenye komenti zenu naona kabisa mna notice kwamba huyu dada pamoja na yote ana kaujeuri, pamoja na yote ana kiburi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia pande zote, mabosi mpate wafanyakazi, wadada mpate kazi. Mnatafuta hela, lakini hela zinaletwa na kazi. Lazima ufanye kazi na ufanye kazi ya watu kwa usahihi, uifanye kwa ubidii, ndio upate hela. Sasa nyinyi hamtaki. Yaani vita yote inayoendelea hapa, wadada hawataki kufanya kazi, wanataka hela tu. Wakielekezwa, wakipangiwa kazi ndio hivyo. Manyanyaso. Yaani hapa vichambo vyote vinavyoendelea vya wadada hasira na mabosi, ni kwa sababu za uvivu tu. Dada yeyote anayejielewa, anayejitambua hawezi kuwa na maneno mengi namna hii. Anapambana, anachapa kazi kwa sababu anajua kazi ni utu, kazi ni heshima, kazi ndio itakayompa kipato anachokitafuta. Kwa mabosi tuko hapa kuwahudumia. Of course kwa baadhi ya mabosi changamoto nazo zipo, lakini kupitia content zetu nafikiri mnaelewa na mnasikiliza zile changamoto ambazo tunatamani sana mzifanyie kazi, mzirekebishe. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kutofautisha kwamba hii ni Wadada Center, haina kiwanda cha kuzalisha wadada au sisi tuna malaika. Hapana, tunawatrain, tunawakochi watoto waliotoka katika jamii zetu. Sasa kuna wale ambao watasikiliza, watafanyia kazi. Wale ambao hawatasikiliza, mwisho wa siku ndio hawa ambao wataishia jela, kama mlivyomuona Karen ambaye tumemtolea mfano, yuko jela miezi 6 kwa sababu ya wizi, kamuibia bosi wake na ushahidi umepatikana. Wale wanaosema usikute kasingiziwa hivi mpaka mahakamani ushahidi umetoka, mtu anasingiziwaje? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Kikubwa ni hicho, tushirikiane. Tunaweka hapa na mwisho wa siku tunachotaka kuachivu, wadada watakao kuja Wadada Center waje wakijua kwamba hapa tumenyooka, hapa hatuna mchezo, hapa tunakwenda kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu mkubwa katika familia za watu. Tunapoaminiwa na hizi familia, basi tusifanye utani, tusifanye mchezo. Hao ndio wadada tunaowataka kwenye mradi wetu. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajaelewa, wataelewa wakati ambapo watajikuta magerezani, wataelewa wakati ambapo watakuwa wamekumbwa na hizo changamoto zitakazowakuta. Okay? Nasema hivi waziwazi ili kama we una tabia zako za ajabu usije, sio lazima jamani. Hii ni fursa, lakini ni fursa ambayo ina masharti yake. Tunataka watu ambao ni waaminifu na waadilifu, tunataka watu ambao wana maadili mazuri. Lakini pia familia ambazo mnahitaji wafanyakazi, pia tunapenda familia ziwe na maadili mazuri pia ya, lakini wadada sisi ndio tunaotafuta pesa, kwa hiyo sisi ndio tunawaajiriwa tukafanye vile mabosi wanavyotaka. Hicho kitu hakina 50-50 kwamba na wewe unatafuta hela lakini unataka ufanye kazi unavyotaka. Hicho kitu hakipo kwenye ajira. Lazima ufanye bosi wako anavyotaka. Watu wote walioajiriwa hilo wanalifahamu. Wewe unataka ufanye unavyotaka. Sasa hivi fanya kazi yako, pata kipato chako, nenda kaanzishe biashara yako. Hapo sasa utaanza kufanya vile unavyotaka wewe. Lakini kwa sasa inabidi ufanye anavyotaka bosi, na kama hutaki kufanya anavyotaka bosi wako, huku Wadada Center usije jamani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia mabosi vile wanavyotaka. Hutaki basi sio lazima. Kwanza hata usije ili tusisumbuane. Tusisumbuane. Usije hapa alafu uanze kutusumbua unataka kwenda kufanya unavyotaka wewe. Hapana, hapa aje mtu ambaye yuko tayari kwenda kufanya kazi vile bosi wake anavyotaka. Sawa jamani, na mabosi mnavyoona wadada ambao aidha wametoka kwenu, tunaongea nao, tunawarekebisha tabia zao. Kwa zile tabia zilizoshindikana kama hizo za wizi, mtu yuko jela. Kwa wale ambao mnaona tunawasema, tunawarekebisha na tunawapangia kazi, maana yake tabia zao zinarekebishika. Na sisi tunaamini kwamba binadamu anajifunza na ana uwezo wa kurekebisha makosa yake. Kwa hiyo usione dada amekuja kazini ukaanza, hey, mbona nimemuona kule, sio alikuwa na ujeuri, alikuwa sijui na kiburi, alikuwa na hivyo ni vitu ambavyo vinarekebishika. Tumeshamsema kama ulivyomuona kwenye content na tumeshampa chansi ya pili. Sasa yeye akiharibu hapo, ndipo sasa hapo tutamalizana naye kabisa. Okay? Kwa hiyo jamani, wale ambao mnaona kuna wadada kwenye content tumeongea nao na tumewapangia kazi, msiwe na wasiwasi. Tumeshawarekebisha, tumeshawaelimisha, tumeshawanyoosha. Kwa hiyo tunaamini chansi tuliyowapa hawataichezea tena, na kweli walio wengi wanafanya vizuri. Hakuna dada ambaye tumempa chansi ya pili afu mpaka sasa ameharibu. Hapana, wote wako vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine hao wanafanya vitu kwa kutokujua, ndio maana tunaamua kutumia hizi content kuwaelimisha wao, lakini na kuelimisha kundi kubwa la wadada ambao wako kazini na wale ambao wataendelea kuja kwenye huu mradi. Kwa hiyo jamani, yote tunafanya kwa nia njema.
Tunawatakia mema wadada na mabosi wetu wote, tunawatakia mema. Tuendelee kushirikiana, kila mmoja atimize lengo lake.